Shop.
Ni duka la bidhaa mbalimbali jijini Mbeya, lipo Uhindini West Street karibu kabisa na benki ya NMB.
Kwa mahitaji yako ya viatu vya ofisini na vile vya mitoko zaidi, nguo za kike,
Na za kiume kama vile mashati na suruali zake, jinsi na t-shirt kali.
suti za kike na za kiume. Pia kuna magauni na nguo za watoto wa kike na wa kiume, bila kusahau mikoba maridadi kwa kina dada pamoja na mabegi kwa watoto mashuleni.
Kadhalika tunauza vifaa mbalimbali vya michezo na mazoezi aina ya gym, mpira wa miguu, mpira wa meza, vishale na kadhalika.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu nambari 0754 293 499 au 0754 696 080
Au 0754 380 970.
au kwa barua pepe habakukimushi19@gmail.com.
Katika uwezeshaji wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kiuchumi kwa kuwapatia mikopo isiyokuwa na riba kuanzia mwaka wa fedha wa 2018 na 2019. Shughuli ya utoaji mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ni endelevu kwa kila robo. Aidha, robo ya kwanza ya Julai na Septemba 2019-20 jumla ya shilingi milioni 90 zilitolewa, ambapo milioni 27 zilitolewa kwenye vikundi vitatu vya vijana, milioni 57 zilitolewa kwenye vikundi vinane vya wanawake na shilingi milioni 6 zilitolewa kwenye kikundi kimoja cha watu wenye ulemavu. Fedha hizo zilitolewa katika robo ya kwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, masuala ya uwezeshaji wananchi kiuchumi ni moja ya maeneo ya msisitizo katika malengo ya maendeleo endelevu hadi mwaka 2030. Katika ushiriki wa wananchi katika shughuli za kiuchumi, aidha halmashauri itaendelea kuweka mikakati ya kuwezesha wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kiuchumi. Fedha hizi ni kutokana na makusanyo ya ndani ya halmashauri ya wilaya milioni 30 na marejesho ya mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kwa maana ya marejesho ya mikopo ya mwaka wa fedha 2018-19 shilingi milioni 90. Mheshimiwa mgeni rasmi, vikundi vitakavyonufaika na mkopo huu ni vikundi 10 vya wanawake ambavyo vitapewa kiasi cha milioni 53, vikundi vya vijana 10 vitapewa kiasi cha milioni 64 na kikundi kimoja cha watu wenye ulemavu ambacho kitapewa shilingi milioni 3. Na wanufaika wa mkopo huu ni wanawake 252 na wanaume 124. Jumla yao inakuwa wanufaika 376 kwa robo ya pili, robo hii ninayoiongelea sasa hivi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa imesomwa kwamba kila robo tunatoa mikopo na robo ya kwanza tumetoa mkopo wa milioni 90 na ulikabidhi wewe mwenyewe, lakini robo hii ya pili sasa tunakabidhi milioni 120 ambayo utakabidhi kwa vikundi hivi. Na fedha hizi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunazozikabidhi kila robo zinatokana na mapato yetu ya ndani. Nikisema mapato ya ndani, ndugu wana kikundi, namaanisha vyanzo vile ambavyo mnavifahamu ninyi kule, viazi, ndizi na vyanzo vingine vingine ambavyo tunakusanya kama halmashauri. Kwa hiyo ninaombi kwao, na nafikiri na wewe utasisitiza sana kwamba naombeni mnisaidie kuhakikisha kwamba kama kuna mtu yote anatorosha mapato, mnisaidie. Mnaniahidi kunisaidia? Kwa sababu tusipokusanya mtu akatorosha, sisi tunakosa, halmashauri tunakosa, lakini hata mikopo pia tunashindwa kutoa. Kwa hiyo utaona jinsi tunavyoathirika wote. Lakini sisi tukikusanya, Mheshimiwa Mwenyekiti, tukikusanya hela za kutosha, tunatoa 10% ya kile tulichokikusanya, tunapeleka kwenye mikopo. Na mfano halisi ndio huu ambao tunaufanya. Lakini fedha zingine ni za marejesho. Kama ambavyo tunafahamu, kuanzia mwaka wa fedha huu ulioanza, fedha zote tunazozitoa hazina riba. Kwa hiyo ukipewa milioni 5 unarudisha 5 kama zilivyo. Nadhani mnafahamu eh? Kwa hiyo ni tunatoa bila riba. Sasa maana yake ni kwamba lazima fedha hizi tuzikusanye, halafu tupeleke na tunawapelekea pia warejeshe kama zilivyo. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapata changamoto mbalimbali kwenye marejesho, na kwa kweli niwaambie tu kabisa, wala sitaki kuwapamba. Ukishindwa kurejesha tunabadilika, sura zinabadilika kabisa. Hivi unapotuona leo tunafurahi, sura zinakuwa nyingine. Naomba tuelewane kabisa mapema. Kwa hiyo ninachowaomba ni kwamba marejesho, kwa sababu hizi nazo zingine zimetokana na marejesho, niwaombe na ninyi mnapokwenda kufanya kazi zenu ni lazima mrejeshe.
Mkurugenzi wa Halmashauri ya Rungwe pamoja na afisa maendeleo ya jamii, lakini pia na wanahabari wote. Kwanza nipende kuwapongeza sana sana kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya kwa manufaa ya wana Rungwe kwa kuwapa mikopo hiyo. Hongereni sana. Lakini pia nipende kuwapongeza wanakikundi wote, kina mama na vijana kwa kupata mikopo hii. Hongereni sana. Miezi 12 tunatarajia tutoe zaidi ya milioni 400. Na tena mikopo hiyo sasa hivi mmewafanya watu wa benki waanze kununa. Maana pale pana riba, kule kuna riba, lakini hapa hapana riba. We zungusha hela yako, izungushe, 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 mrudishie mkurugenzi. Na sio kwamba unamrudishia mkurugenzi, unamrudishia mtu mwingine. Sawa ndugu zangu? Sasa mkurugenzi amesema hizi fedha zinatokana na makusanyo ya halmashauri. Watu wa Kimo mpo? Hebu simameni tuone. Kimo hiyo. Sasa Kimo, niwaambie, nitume message kwenu. Siku moja diwani wenu alisimama akasema sitaki muendelee kutoa ushuru hapa. Mnakumbuka? Manake alikuwa anawakomoa nyie. Hii mikopo inatokana na makusanyo ya mapato. Na waomba kaeni sasa. Najua mmenisikia ninamaanisha nini. Haiwezekani mkapate mikopo inayokusanywa kwenye kata ya Buliaga ije iwakopeshe Kiemo. Lakini hata Rufingo walianza kugoma pale Karara. Maana yake nini? Tusiwape mikopo nyie mnaogomea mapato. Lakini naamini tulielewana, mmeanza kutoa mapato, tunakusanya. Sasa ndio mnaona fedha hizi zinakuja kwenu.
Nipo hapa mbele kwa niaba ya wanakikundi wote waliopo hapa. Kwanza tunatoa shukrani kwa mkopo kwa niaba ya kikundi vyote viliopo hapa tunatoa shukrani. Na pili, tunaahidi tutarejesha mkopo huo ndani ya muda bila usumbufu wala kuchelewesha. Tunashukuru sana. Pia vikundi vyote vimeniagiza kwamba salamu kubwa zaidi zifike kwa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa kutoa mkopo huu kwa vijana, wazee, walemavu. Tunashukuruni sana. Jina anaitwa Nikodem Meshaki, mkazi wa Mpuguso.
Pata pikipiki nne, tatu sio mbaya, ili ziweze kutuwezesha kiujumla.
Tupo halmashauri kwa ajili ya kupata huu mkopo unaotunufaisha wanakikundi ndani ya miaka mmoja au miwili, kila mwanakikundi aweze kumiliki bodaboda ya kwake.
Za kuanzia tuna pikipiki moja ndo ameenda kuichukua. Ni za watu ambazo tunazimiliki,
Mpo wanachama ngapi?
Tupo 15,
ambazo tunalipa kwa kila wiki,
15.
ndio.
tunaenda
Na leo hii mnapata mkopo wa shilingi ngapi?
tunarejesha kwa
Shilingi milioni 12.
Ambapo mtanunua pikipiki ngapi?
6, ndio.
6.
Jina naitwa Gwamaka Isaya Katobe, mwenyekiti wa bodaboda Kiklefti. Mkopo wa halmashauri kwa ujumla kama kikundi umetunufaisha vizuri sana, kwa sababu kwanza sisi kama wanachama wa kikundi hiki tunanufaika kwa kupata usafiri, yani kupata chombo cha usafiri kwa ajili ya usafirishaji wa abiria na mizigo cha kwangu, kwa maana ya kumiliki mimi mwenyewe. Tunachukua mikopo hiyo, lakini tunakopeshana wenyewe kwa wenyewe. Maana yake tunanunua pikipiki, lakini unamkopesha mwanachama, baada ya mwaka mmoja anarejesha na pikipiki inakuwa mali yake.
Je, unahitaji huduma safi ya chakula na malazi uwapo mjini Tunduma? Nyati Village Inn na Nyati Grand Hotel ndiyo suluhisho la mahitaji yako. Ni hoteli safi na murwa kwa huduma za chakula na malazi pamoja na vinywaji vya kila aina. Ina ukumbi wenye nafasi ya kutosha kwa shughuli za harusi na mikutano. Ipo Tunduma mjini, mpakani mwa Tanzania na Zambia, mkabala na barabara kuu ya kuelekea Sumbawanga upande wa kushoto. Pia tunayo hoteli pacha ya Grand Hotel iliyopo Sogea, stendi ya Maroli mjini Tunduma. Ukiwa mjini Tunduma hauna haja ya kuhangaika kupata huduma za malazi na chakula. Tupigie kwa namba 0756712000 au kwa barua pepe adenyusufkionde@yahoo.com.